Kuhusiana na masuala ya uongozi na siasa, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea na ukosoaji wake dhidi ya Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Gachagua akishikilia kuwa ni serikali inayochangia katika kuibuka tena kwa magenge ya wahalifu yaliyopigwa marufuku kwa ajili ya kusababisha vurugu kwenye eneo la Mlima Kenya. Gachagua ameonya serikali akisema kuwa licha ya kufufua magenge ya wahalifu ili kudhibiti joto la kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, hakutabadilisha msimamo wao.
Mimi naona historia inajirudia. History is repeating itself. Wale watu ya rika yangu, wale over 50, wanajua wakati ya Moi tulikuwa na shida. Moi akaharibu uchumi, akaharibu biashara za watu wetu, akafuta watu wetu kazi, akatuangaisha. Tukaanza kumkataa, ndio atuangaishe kwa sababu tumemkataa. Akatafuta kijana aunde kundi haramu ya kuja kunyanyasa akina mama hao. Hiyo kikundi ikaumiza wamama, ikaumiza watoto, ikaumiza wafanyabiashara, ikaletea kila mtu shida katika area hii. Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo, ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa, ndio atuhangaishe. Amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua kina mama. Mimi nimwambie hiyo maneno ni mbaya, na watu ya area hii hawezi kubali. Na hiyo kikundi iliumiza watu wetu, na ukiilete watu wetu watakuchukia zaidi kuliko vile walikuwa wamekuchukia.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi.